Bwana Yesu asifiwe. Unaongea na Top Base, Ima Base. Usisahau kucomment na kushare kwenye Pazia TV.
Yes, bana, katika ibada ya jioni iliyoandaliwa na mtumishi wa Mungu Emmanuel Shemdoe, niko na mtumishi wa Mungu Victor El Maestro. Ibada ya kwanza ulikuwepo, ilikuwa ibada ya usiku na saizi ibada ya jioni upo pia.
Yeah.
Ni neema gani ambayo mmeipata kuhudumu katika ibada hizi za Emmanuel Shemdoe?
Mwanangu, tunamshukuru Mungu kwa neema yake. Sio kwamba tunastahili na sio kwamba si ni bora kuliko wengine. Ni neema ya Mungu ambayo inatosha, ambayo imetupa tena neema na kibali ya kufanya kwamba tuweze kuhudhuria jioni ya ibada. Maana usiku wa ibada tulikuwepo, imempendeza Mungu pia tena tuwe kwenye jioni ya ibada.
Mlikuwepo pia. Yeah.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa neema yake hiyo ya kupata tena nafasi ya kudumu kwenye madhabahu kwa ajili ya kuconnect watu tena na Mungu. Tunamshukuru hicho kitu.
Okay.
Yeah.
Ya, na watu ambao walikuwepo kwenye ibada iliyopita na hii wategemee nini ambacho ni cha tofauti? Tukiachana na kodi kwanza, leo mmependeza, naona mmekula safi. Tukiachana na kodi sasa, kingine kipi sasa tuzingatie?
Ukiachana na kupendeza ambao Bwana ametupendezesha kwa siku ya leo, bro, tunakuja na vitu vipya. Wategemee vitu vipya, new anointing, new songs ambao hawajawahi kusikia. Kwa hiyo wategemee vitu vipya vizuri ambavyo naamini watabarikiwa.
Okay.
Yep.
Yes, tunatoka huko sasa kuja kwenye huduma yako binafsi ambapo tunaona sasa hivi Maestro unakuwa unashirikishwa kwenye projects nyingi kama solo artist, yani mwimbaji wa kujitegemea. Tutegemee ukiachana na kuimba kama kundi utaanza kuachia project zako wewe kama wewe.
Nirekebishe kwanza, mimi sio solo artist. Mimi nipo chini ya Agape, kwa hiyo chochote kinachofanyika jua ni uongozi wangu umeniruhusu.
Okay.
Ujue kwamba uongozi wa Agape umeniruhusu na unajua chochote kinachoendelea.
Okay.
Kwa hiyo mimi sina cha kwangu.
Kwa hiyo leo hii mtumishi wa Mungu yeyote akitaka kufanya kazi na Maestro ni lazima aonane na uongozi kwanza.
Yaani lazima uongozi ndio utoa go ahead, ndio naweza nikafanya chochote. Na
Haikupi ile push kutaka kusema ngoja na mimi nianze kusimama na kufanya project zangu mwenyewe.
hapa na huo ni ubinafsi na sijafika huko na sitegemee kufikia huko.
Okay.
Yani chochote nachokitaka nakipata Agape. Nielewa. Nikija na nyimbo inapokelewa. Agape ndio imenifanya yani nionekane hivi. Sio mimi mwenyewe.
Ile wapi vigelegele?
Nimetokea Agape. Kwa hiyo hamna, yani sina cha kwangu.
Okay.
Na sitegemee kwa hivyo.
Okay.
Labda tuseme Mungu mwenyewe ametokea na sema unajua ya Mungu nao mengi.
Yes, sahihi kabisa.
Unajua safari, unajua Mungu anaweza kaanzisha safari. Yeye anajua ikifika hapa atamuinua Victor mwingine ndani ya Agape. Lakini kwa sasa huyo Victor mwingine hayupo. Na sitaki aje.
Hayupo, ni wewe. Ni wewe.
Mimi mwenyewe yani nataka, maana Agape bro, hiyo ni familia.
Okay. Okay.
Na yani niko good, sina shida na uongozi wangu na ndugu zangu nilionao.
Okay.
Kwa hiyo sijawahi fikiria.
Sawa sawa.
Yep.
Na tumeona projects mlifanya nyingi za kulikuwa kuna live recording ambayo mlifanya Arusha bila shaka.
Yep.
Mpaka sasa hivi umetoka wimbo ambao umemshirikisha Paul Clement, ndio?
Yep, yep.
Hizi nyingine tutegemee tunazitoa mwakani ama ndio hivyo bado processes zinaendelea?
Bro, ambao naweza kusema ni kwamba watumishi wa Bwana ambao huwa wanabarikiwa na huduma za Agape wakao mkao kula, maana tumemaliza kila kitu. Kwa hiyo tunasubiri tu muda wa Bwana ufike. Ni hivi tu
Kuna kale ka style na kasubiria kale ka
tunakapiga kwanza muleo jioni, yani tukapiga hiyo ya tukapiga yeba, tunakapiga kaka kitu, tunakapiga jioni hapa humu, alafu kanakuja YouTube.
Okay, hivi karibuni.
Yani bro, yani hapo huu mwezi miezi hadi tumalize kwanza mwaka. Aha, itakuwa ni hatari, ni umeme.
Ni neema ya Mungu itaongoza.
Bwana, tunasi tu Mungu atupe hicho kibali na neema tu ya kuziachia hizo ngoma.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Ya, na mpaka sasa tuseme ni Agape, speaking of Agape Gospel Band ni kikundi ambacho ni kikubwa saizi, kinafanya vizuri sana. Tunafahamu labda kuna baadhi ya vikundi ambavyo vilikuwepo vikubwa zaidi ya Agape, lakini kuna mambo ambayo hayakwenda sawa vika. Nini hasa kinawapa nguvu na msukumo kwenda kupush kusema hatutosambaratika wala hatutotengana?
Bro, unajua cha kwanza kinachoharibu ni Ubinafsi sio tu kundi za uimbaji. Popote ambapo mtakaa mkiungana kwa ajili ya kufanya jambo lolote. Wanasema umoja ni nguvu, lakini matengano huleta udhaifu. Kwa kila jambo lolote ambao mtu atataka cha kwake mwenyewe binafsi, ndipo anguko linakoanzia.
Okay.
Nielewa? Lakini kwa sasa tunaendelea kumsihi Bwana atutolee roho ya ubinafsi na tamaa.
Okay.
Nielewa? Kwa sasa tungali tunarizika na chochote income ambayo inaingia. Tunarizika nao, tunaweza tukasema Bwana, kwa hiki ambayo tumepata ndugu zanguni, hebu tuishi hapa kunywa maji na kila mtu anaondoka kwa amani na furaha na upendo.
Tuishi.
Bro, tuishi kwa ajili ya Agape. Mungu mwenyewe na njia zake.
Okay.
Na hata ministers wote ambao unaona bro, sio kwamba hivyo tu mafanikio tunayaona. Sio kwamba ni kile kitu bro, tuna invest vitu vingi kwenye kufanya live recording.
Alright.
Zile tunazovipata hii YouTube ambayo unasikia hiyo, haijawahi kurudisha hata kiwango cha event ambayo umewahi kufanya moja.
Okay. Sasa na mnapataje sasa hizi fedha Agape za kufanya haya mambo makubwa haya?
Ndo siri kubwa ambayo Mungu mwenyewe anayo. Mungu mwenyewe anayo. Unajua Mungu mwenyewe ana kitu chake, anajua sasa hivi anataka aachilie kitu kwa ajili ya watu wake. Sasa hiki kitu ili kiwafikie watu wake, acha zamu iwe ni Agape, zamu iwe ni Essence, zamu iwe ni nani. Na ndio maana unakutana kila kitu kinaenda hivyo.
Okay.
Kwa hiyo sisi tunapata tu neema. Hatuna ni sponsor, hatuna ni management, hatuna nini. Lakini ni Mungu mwenyewe.
Okay.
Anafanya namna yake na si wenyewe hatuelewi. Ndio maana unakutana tunafanya, ndio maana unakutana amejibu maombi Bwana kaiachia.
Nyie mnajikuta mnaishi tu.
Kwenye hii wakati tumemaliza amejibu maombi, tulibaki wakati tunakaa tunatathmini sasa, tunasema imekuwa kwaje? Bwana katuachia tena ngoma nyingine ambayo anasema amenishangaza. Hiyo inakuja. Amenishangaza, amenishangaza, amenishangaza Yesu Baba.
Mwendo. Mwendo.
Kwa hiyo unajua ni Mungu mwenyewe anajua namna ya kufanya.
Okay.
Kwa hiyo sisi hatuna chochote tunaweza kusema zaidi ya Mungu mwenyewe.
Okay.
Ukituuliza tunafanyaje hamna blaza. Ni God.
Ni God.
Yeye mwenyewe tu ndio anakuwa anatu surprise siku kwa siku.
Okay.
Ndio hiyo.
Sawa. Bana, thank you for your time. I hope so kaenjoy humu ndani.
Bwana.
Najua ulikuwa unasubiria maswali fulani hivi ya leo.
Hayo maswali bwana tusaidie kwanza usiyatoe leo.
Ah, okay.
Tutakutana nje ya kamera hiyo.
Au sio?
Hiyo nje ya kamera tutaongea, sio?
Bana, shukrani sana mzee.
Lakini kama una moja unaweza kaongea tu tufanye basi.
Moja.
Moja tu.
Nani maestro na walini?
Blaza.
Sasa umesema moja.
Ndio uulize hiyo.
Hivi sasa moja bana.
Say. Basi watumishi wa Bwana ndio kutuombea. Tupate aliye sahihi.
Okay.
Unajua hizi huduma pia zinahitaji utulivu zaidi.
Okay.
Sasa hivi watu wa Mungu angalau wanafurahia utumishi ni kwa sababu tuna utulivu.
Okay.
Tuna utulivu ambao tuna muda.
Okay.
Hivi tulivyo hatuna mchumba, hatuna nini na usingobu tulionao. Tuna muda.
Ah, sawa, kwa maestro yuko single.
Asipo single.
Ukoje sasa? Ukoje?
Okay, tuongee hivi in short. Tuseme hivi, swala la kuoa ni swala la wakati wa Mungu. Nielewa? Ni swala la wakati wa Mungu. Mungu atakaporuhusu tutaoa tu.
Okay.
Yeah, tuliweke hivyo.
Kwa hiyo jamani, mchumba wa maestro waache kumsumbua kijana anataka.
Huyo mchumba bado hayupo na hanisumbui. Kwa sasa tunadili na God.
Okay.
Lakini yeye mwenyewe atakapoona kwamba kijana wangu anahitaji msaidizi anayenifaa, basi tutasimama naye hapa siku moja, akamwambia bro, ndio huyo hapa tuliomzoea.
Huyu hapa. Bana, thank you.
Asante sana.
Haina noma mzee.